Ndugu zangu wa Tanzania, nasema tusiogope. Kuna watu wanasema huyu jamaa mbona anaongea sana, anaweza akatekwa akapotezwa. Hilo sio jambo rahisi, sio jambo rahisi. Mimi mwenyewe najilinda, ni hatari, najilinda na ninalinda wengine, na ndio maana mpaka nimeamua kusema. Sina lengo baya, sina lengo la kuisema vibaya nchi yangu. Mimi kwanza siisemi nchi yangu, mimi nawasema watu wahalifu. Sasa hao wahalifu ndio wenye nchi. Kuna wahalifu wengine hawana uongozi wowote ndani ya serikali, hawana uongozi wowote ndani ya serikali, ila ni wahalifu hatari. Hata hao tunawakataa, tunawapinga pia, tunawapinga tena sana. Kama kweli jeshi la polisi mko serious, inabidi watu kama sisi mtulinde sana, yaani mtulinde. Sisi watu wabaya, ila wale polisi waliokaa kwenye jeshi la polisi wale kwa kazi za uhalifu lazima wanichukie, lazima wanichukie. Ila mapolisi wote ambao wako serious kweli, wanapenda watu ambao hawataki hata kuona mtu ameibiwa simu, lazima waniunge mkono na lazima wanilinde, tena wanilinde kwa wivu mkubwa, kwamba tunahitaji watu wa kusema. Nyinyi tusiposema mtapokea matukio mangapi? Nyinyi polisi mtapokea matukio mengi sana. Je, yatawasaidia nini? Kwa hiyo lazima si tukemee, yani lazima watu wa kukemea kwa staha, ili hata mtu akifanya uhalifu akikamatwa asemage, lakini nilisikia sauti ya Mnyakyusa alikemea sana, alisema sana usiue, usiteke. Wewe unayeteka ndugu yangu hauko salama, na kuna watu tuna damu mbaya, yaani ukijaribu kugusana gusana na mimi lazima kinuke, yaani lazima mmoja hapo itakuwa patashika. Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu wa Tanzania, mniunge mkono, tusiogope, tuwe wamoja tena sana. Harakati za siasa zisitugawe wa Tanzania, tusikubali kugawika. Na lazima chama tawala lazima mtende haki. Tendeni haki muone kama si tutaongea. Upinzani ni Chadema. Chadema mmeifungia huku, fungia viongozi. Hapana. Hii serikali ya hivyo hii iko mwishoni, inakaribia kufa. Serikali ya hivi inakaribia kufa. Kwa hiyo inafikiri kwamba kujilinda kwake ni kuwakamata watu na baadhi kuwaua na kuwateka ili wawe waoga zaidi. Hakuna mtu anayefurahia Tanzania hii kusikia mtu ametekwa. Mnadanganyana kwenye vikundi vyenu vichache, mliokaa wachache, mnasema tumuue yule pale ili wengine waogope. Haogopi mtu hapa. Ndio kwanza tunazidi kupaza sauti. Na endapo mimi nikapotea, mimi nishaonekana sana, nishasikika kila sehemu. Nikipotea mtasikia, kwa sababu jamaa zangu wote ni wana taarifa zangu zote, kila hatua, kila hatua. Hata hapa jamaa zangu wanajua jamaa yetu yuko pale. Lazima tukutane kila mida, lazima tuwasiliane kwa kila namna, kwa kila mida, kwa sababu ya ulinzi. Kamanda salama, salama, salama. Nawaambia simu yangu isipopatikana siku nzima, mjue kuna tatizo. Kwa nini nisipatikane? Na kama hivyo, pigieni wenzangu mjue mimi niko wapi, na mimi nawapigia wao wa makamanda ambao, yani vijana ambao wamejitoa kuisemea nchi. Tunawasiliana every time. Yani mimi kujua Mwaipaya vipi salama ni muhimu sana kwa wakati wote, kwa sababu tunajua tumejitoa kusema ukweli. Kwa hiyo kuna watu hawataki ukweli, ndio hiyo shida inapoanzia hapo. Kwa hiyo chama cha upinzani ni Chadema, hivi vingine ni mawakala wa Chama cha Mapinduzi, mawakala. Kwa hiyo hawawezi kuisaidia taifa kitu chochote kutoka kwenye huu mfumo tulionao. Kwa hiyo ndugu zangu, twende na Chadema, tusimame na Chadema, misimamo ya Chadema tuiuzuli, yani tuzingatie misimamo ya chama, tuwaunge mkono viongozi wetu wakuu. Tusisubiri kwamba eti Tundu Lissu yuko jela, kwamba tunamtegemea wote Tundu Lissu peke yake. Tutakuwa wajinga, tutakuwa wajinga. Tusimtegemee Lissu peke yake. Tuongeze nguvu, wazaliwe watu kuliko Lissu, watu wapaze sauti kuliko Tundu Lissu, watu waseme. Tusiangalie tu tuko milioni 60 Tanzania, tunasubiriaga tu kwa sababu tunamwamini sana Lissu na tunamtegemea sana, lakini lazima huku yeye mwenyewe ajue ameacha watu, ajue ameacha watu wanaopambana. Tupambane vyovyote, tuchange michango, tufanye kila linalowezekana kuhakikisha Chadema misimamo yake inasonga mbele. Mnaonichukia tu ni wahalifu. Hakuna mtu mzuri anayeweza akanichukia. Kwa lipi? Kwa lipi? Kama sio ushetani tu umetawala ndani ya mioyo yao.